Okay, tukiwa tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani, nataka ni kuibie siri. Tunaona watu wengi hao ambao wamefanikiwa, kwamba wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na majority of us tunahisigi kwamba huyo mtu amefanikiwa tu kwa sababu labda amepata bahati na nini. Hakuna. Mtu yote ambaye leo unamuona amefanikiwa alifanya mambo haya. Cha kwanza, alitengeneza wazo. Kitu chochote ambacho tunakiona leo kimekua, kimenawiri, kimeongezeka, chochote kilianza na wazo. Hata mkulima anapotaka kulima huwa anaanza na wazo, natamani kulima zao fulani. And then baada ya muda ndo anaenda kuimplement yale mawazo. So my dear, chunga sana mawazo yako. Angalia most of time unapoteza muda wako kwenye nini. Tuna ma Instagram, tuna michezo, sijui unamkuta mtu anacheza sijui game gani, kuna umbea, kuna nini. Sasa wewe mwanamke, ni wakati wako wa kubadilisha frequency yako ya maisha. Kama frequency yako ya maisha ilikuwa kwenye umbea, kwenye mambo ya kucheza game, kusengenya na kufanya nini, badilika. Invest muda wako mkubwa sana kwenye mawazo. Matajiri wote ambao tunawaona, watu waliogundua YouTube, waliogundua Instagram, waliogundua mambo mengi, wengi waliinvest muda wao kwenye kuwaza. Hakuna utajiri mkubwa kama mawazo. Mawazo yako yatadetermine wewe uwe nani. Biblia inasema hivi, awazavyo mtu moyoni mwake, nafsini mwake, ndivyo alivyo, ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo mawazo yako yana attract kwa asilimia kubwa mafanikio. Kufanikiwa hakuji tu kwa sababu eti umepata bahati. No, lazima ufuate principle. Kwa mtu yote